Du, tukisema wa Sister Martha Karua aendelee atafanya nini? Yeye anamezea kura ya mlima mate. William Ruto, hii kura ilikuwa yako ukawacha. Usahau na usahau kabisa, hutapata hiyo kura tena. Harambee! Alikuwa anasema ati mimi sitoki mlimani. Sasa mimi nauliza watu ya Nyamache, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyandarua, hapa ni Meru, hapa ni Kiambu, hapa ni Nyeri, hapa ni kaunti gani? Mumekaribisha Riggy G? Wangapi wamekaribisha Riggy G? Harambee! Mimi nataka nikiwa hapa Bobasi nitoe shukurani kwa watu ya Bobasi kwa kumchagua Innocent Ombiri, kiongozi ako na msimamo. Siku mimi nilikuwa natolewa ofisi, kila mjumbe aliitwa akapewa milioni 10 anifukuze. Huyu mwanaume akasema hawezi fukuza mtu hana makosa, akasema yeye sijamkosea. Huyu ndio Mkisii peke yake alisema hawezi hongwa, yeye ni Mkristo, ni Mkatoliki, hawezi umiza na kumdhulumu mwenzake ambaye hajamkosea. Asaidiwe asisaidiwe? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Mwisho ndio nimalize, mwisho ndio nimalize. Huyu kiongozi Fred Matiang'i, si ndio kiongozi wenu sasa? Mumempatia ruhusa atembee na sisi kila pahali. Huyu Kasongo siku alifukuza Machogu kama waziri, si mnamjua Machogu? Huyo ni mwanaume kamili hapa kwa Abagusii. Alikuwa anatetea nyinyi kwa Ruto na kwa baraza la mawaziri. Ruto akamfukuza ati yeye ni mkabila, na mimi nikaona haya sana. Huyu ni kiongozi ambaye ni mtu ya kutegemewa. Mimi nikauliza William Ruto, vile umefukuza Machogu wa Kisii, Abagusii wamebaki na nani kwa serikali yako? Nani ataongea juu ya hii jamii ya heshima? Lakini ndio nilijua William Ruto anadharau jamii ya Abagusii sana, mpaka inaniumiza kwa roho, because you are my cousins. Sasa nikamuuliza, hii watu watachungwa na nani? Akasema mimi nimepima, nimeangalia, iko kiongozi ambaye atasimamia Wakisii. Nikamuuliza kiongozi gani? Ile alinijibu, wacha niwachane na hiyo maneno. Nitamuumiza nyinyi roho. Sitaki kuumiza nyinyi roho yenu. Nimwambie mimi, unajua mtu kuchafua roho ya kazi yake ni makosa, kwa sababu hiyo maneno itaumiza nyinyi roho. Ama nimwambie tu, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Kwa sababu ya kudharau jamii ya Omugusii, William Ruto akaniangalia macho kwa macho, eyeball to eyeball, akaniambia, Riggy G, wachana na hii Wakisii, nimewatafutia kiongozi ambaye atawaongoza. Mimi nimeona kijana anaitwa Silvanus Osoro akuwe kiongozi ya Wakisii. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Kasongo aende asiende? Kwa sababu ya kudharau jamii ya Abagusii, Kasongo asifikishe kula 10,000 hapa. Na nyinyi my cousin, vijana mpo? Vijana mpo? Nyinyi vijana, mimi ni mzee kuliko nyinyi. Huyu Kasongo akifikisha 10,000 hapa, nitakuja kuchapa nyinyi kiboko. Harambee! Kasongo aende asiende? Huyu Matiang'i kazi amepewa, ataweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Mtamlinda hapa nyumbani? Mtasafisha ile watoto wanamsumbua? Huyu Arati mtafukuza? Huyu Osoro mtafukuza? Huyu Japheth Nyakundi mtafukuza? Mimi nimeshukuru sana. Mimi nitaomba nikimaliza mnikubalie nitoke polepole, nikimbie Kisumu, niingie ndege, nikimbie Nairobi, nipangapange, kwa sababu Matiang'i nimemwalika Nakuru, niende nikatayarishe kupokea mgeni. Si ndio? Si lazima mgeni akija ufagie nyumba.
Si lazima, si mumenikaribisha vizuri hapa? Mimi mumenikaribisha hapa kama mfalme, na mimi nikienda kwangu Fred Matiang'i atakaribishwa kama mfalme. Kwa hivyo naomba munipatie ruhusa niende nimkaribishe, si ndio? Lakini Dr. Matiang'i ukinikubalia, niko na kijana moja hapa ya Mau Mau ambaye alisema atanyolewa Kasongo akienda nyumbani, na kwa sababu ninaenda na yeye, ukinipatia nafasi, huyu kijana kuja hapa wewe, wacha asalimie. Anaitwa John Methu, senator wa Nyandarua.
Ee, Nyamache oye! Nyamache.